Kila mmoja ameweza kuzungumza katika kile ambacho anahisi ni kizuri, na niwashukuru sana, mawazo ni mazuri, na huu ndio ubinadamu kwamba kila mmoja anakuwa huru kuweza kuzungumza katika kile ambacho anafikiria ni kizuri katika kujenga. Labda kwanza nianze kwa kuzungumza kwa wale ambao wamekata tamaa ya kusema kwamba wao hawatapiga kura. Niseme kwamba kwa ndugu zangu hawa ambao wamesema kwamba wao hawatopiga kura ni kujinyima haki yao katika awamu ya kwanza ya kidemokrasia ya kutokupiga kura. Na uzuri ni kwamba tumejua adui yetu ni kipi anachokitegemea katika swala zima la uibaji wa kura. Lakini Watanzania lazima pia waweze kufikiria na kuelewa kitu kimoja. Sisi kama watu ambao tupo katika siasa, tuko front, kuna baadhi ya mambo hatuwezi kuyazungumza kwa maana ya kuyaweka dhahiri kwamba wananchi mnatakikana mfanye kitu fulani. Lazima baadhi ya watu waweze kujiongeza kwa huku tunakoelekea. Tutazungumza lugha ya ishara ya kuonyesha kwamba hapa tunapoelekea tunaelekea kinamna gani. Sasa ikifikia pahala kwamba ukihitaji kiongozi kama alivyopita ndugu yangu Askofu Mwana Mapinduzi aweze kuzungumza kwamba fanyeni kitu fulani, kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania ni kwamba unaweza ukawatafutia kitahanani hao viongozi wa kisiasa waliokuwa mbele, lakini zipo lugha ambazo unaweza ukazizungumza kisaikolojia kwa watu wenye akili timamu, mtajua viongozi wenu wanawapa uelekeo gani wa kufanya nini kuelekea katika uchaguzi. Tunaposema kwamba kulinda kura, haimaanishi kwamba tunaposema ulinde kura maana yake upige kura yako alafu ukae nayo mfukoni kwa maana unailinda. Ni lugha nyepesi sana, lakini inahitaji tafakuri nzuri ya watu wenye akili kuweza kujua nini tafsiri kwa maana ya kulinda kura. Nafikiri kwamba tutumie lugha nyingine, tuseme kwamba vile ngoma itakavyokuwa inapigwa ndivyo ambavyo sisi tunahitajika tuweze kuicheza kama vile itakavyopigwa. Hii ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili tuseme kwamba vile ng'ombe atakavyoanguka basi ndivyo itakavyohitajika tuweze kumchinja kwa vile alivyoanguka. Sisi Waislamu tuna suna ya kuchinja mnyama basi mpaka aelekee kibla ndo uweze kumchinja. Lakini kwa situation hii tunayokuja nayo na tunayokwenda nayo katika uchaguzi wa mwaka 2025, tuseme kwamba ng'ombe hatoangaliwa kwamba kaelekea kibla au hajaelekea kibla. Vile atakavyokuwa kaanguka ndivyo atakavyokwenda kuchinjwa. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, niwatie moyo, tupigeni kura, tupigeni kura na tuhakikishe kwamba tunalinda kura.
Pole pole.
Tukisema kwamba hawa watu kwamba eti tususe uchaguzi tuwaachie, CCM hawana haya. Yaani msifikirie kwamba mkisema kwamba tutaacha uchaguzi manake wataona aibu wa watu, labda wataona da kuna kitu kimepungua. Viko vyama vingine havina diwani, havina mwenyekiti wa serikali ya mtaa, havina ruzuku ya namna yote. Kwao ni opportunity. Leo uchukue chama kwa mfano kidogo, sina uwezo, sipendi kutaja vyama vingine, lakini mfano kuna vyama ambavyo hata kujulikana katika usajili havijulikani wala hujui kama vipo, lakini vipo huko, ambavyo yani hata mwenyekiti hajulikani, katibu nani hajulikani. Sisi tukakaa pembeni, vikachukuliwa vyama vile vikafanya kampeni, ikaonekana chama kikuu cha upinzani Chadema hakikushiriki katika uchaguzi huu, wakapewa wabunge watano watano tu katika vyama hata 10, au wakapewa bunge 10 10. Unategemea hapa sisi tutakuwa namna gani? Yani katika kipindi cha miaka 5 inayokuja tutafanya siasa katika hali ya namna gani? Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunajua huu wizi utakuwepo, lakini cha kujipanga sisi ni kulinda kura zetu. Na ninarudia tena, kulinda kura zetu ni kuicheza ngoma vile itakavyokwenda. Haiwezekani wenzetu watupigie rege alafu sisi tucheze blues. Watu watakaotuangalia watatuona tuko hopeless. Wakipiga rege tuicheze rege, wakipiga blues basi na sisi tucheze nao blues. Wakiweka rhythm and bass R&B na sisi tuende nao kwa R&B. Wakituimbia mashairi na sisi tuende nao kimashairi. Kwa hiyo wakija kiwema na sisi twende nao kiwema. Lakini ikiwa watakwenda kihuni, basi kama vile wao wanavyofanya na sisi tufanye vile ili tupate kwenda sawa. Nafikiri kwamba hili ni jambo muhimu sana kwenda nalo. Lakini kwanza katika hizi sheria ambazo zinaonekana kwamba kwetu ni kandamizi, tumesema kwamba iko chama cha wanasheria waziangalie hizi, lakini pia tuna wanasheria ambao wengine wako ndani ya chama, wengine hawana vyama, lakini wenye kufuatilia mambo ya kisheria katika Tanzania. Kwa nini wasifungue kesi katika mahakama sehemu tofauti tofauti? Wengine wakafungua Mtwara, wengine wakafungua Dar es Salaam, wengine wakafungua Tanga, katika sehemu tofauti tofauti, ili kuweza kuzitoa sheria hizi ambazo ni kandamizi katika uchaguzi. Just imagine kwamba yani unakwenda kucheza mpira Misri, uwanja wao, refa wao, mashabiki wao, mpira wao, magoli yao, kila kitu ni cha kwao wao. Sasa wewe unachohitajika ni nini? Ni kutengeneza formation ya Mourinho style, kwamba unaweka bezi yako nyuma, unaweka mabeki wako watano, unaweka viungo wako wanne au watatu, unaweka na mshambuliaji mmoja. Ukishapiga goli moja, baada ya kupiga goli moja, timu nzima yote mnarudi nyuma kulinda, yani mnaweka sio kupaki container, sio kupaki basi, mnaweka container kwa maana ya kulinda. Kwa hiyo tunachohitajika jamani ni kujipanga. Na mimi niseme katika mikutano hii tutakayokuja kuifanya ya plus 255, kikubwa tutakachozungumzia ni umuhimu wa kupiga kura, thamani ya kura na kulinda kura kwa gharama yoyote itakayowezekana, lakini tuhakikishe kwamba kura zinalindwa. Na tuseme kwamba sisi wapinzani, kama itafikia pahala kwamba kumefanyika uchaguzi tukashindwa kihalali, sisi hatuna matatizo katika hilo, katika kukubali kwamba hapa tumeshindwa, hatuna matatizo kabisa. Lakini anayeshindwa aonekane kweli ameshindwa kwa maana kwamba ameshindwa kihalali. Lakini ifikie pahala tuone kwamba hapa bwana tumeshinda, halafu uchaguzi wetu ukaweza kuwa ni wenye kuibwa, kura zetu zikawa zimebadilishwa. Nafikiri kwamba hapo tutumie ile lugha nilopata kuzungumza kipindi kile, tutumie lisanul hali afsahu min lisani maqali, kwamba tutumie ulimi wa maneno, ulimi wa matendo ambao utakuwa ni bora zaidi kuliko ulimi wa maneno, kwa maana kwamba tu react na tuonyeshe kwamba hapa sasa tulipoingia ni katika vita, tulipoingia ni katika visasi, kwa sababu haiwezekani tuone kabisa kwamba hii hapa uchaguzi sisi tumepata kura 30,000, alafu zile 30,000 zibadilike, aliyefuatia kapata 15,000, alafu za huku ziende huku, za huku ziende huku. Ile jambo kwa kweli haliwezekani. Tunachosema kwamba litakalokuwa na liwe, lakini lazima tu react katika hili. Lakini kwa kuanzia, kabla hatujafika huko, tunaomba watu wana sheria wachukue nafasi hii, kwa sababu hata ukiangalia hakuna sheria yoyote inayoweza kutungwa ikawa iko juu ya katiba. Sijui sheria inakuwa namna gani, eti sheria ambayo inazuia kwenda mahakamani, yaani sheria ya uchaguzi inazuia mtu kwenda mahakamani, wakati mahakamani ndio sehemu ya mwisho ya mwanadamu au mwananchi kuweza kuja kupata haki. Yaani ni sheria ambazo wamezitengeneza kwa sababu ya kuweza kujidefend wao na kujipa faida wao. Kwa hiyo ninachoomba kwa heshima kubwa kabisa na taadhima ni kwamba shiriki katika uchaguzi, tupige kura, lakini kikubwa tutakachohitajika ni kuweza kulinda kura zetu kwa gharama yoyote. Lakini kabla hatujafika huko ni kwenda kupeleka mahakamani ili kuweza kuziangalia sheria hizi tunazipinga kinamna gani katika msingi wa kisheria. Asante sana dadangu.